لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumrudishia shukurani kwa kuvuta umri wetu mpaka tumo katika mwezi wa Shaaban, tunamalizia mwezi wa Shaaban tukikaribia kuingia katika mwezi wa Ramadhani ambao kwamba umebeba fadhila mingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza niwahusieni nafsi pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hakika ana manufaa makubwa hapa duniani na kesho akhira, anavyotutubidishia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yake, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yule ambaye kwamba ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humjalia mambo yake yakawa yenye kuwa na wepesi na akamjalia riziki kwa njia ambayo kwamba hajui kwamba hii riziki imeipata katika njia gani. Ndugu zangu Waislamu, ama maudhui hutubatina lyauma, maudhui yetu ambayo kwamba tutakuwa tunakumbushana nayo ni kujiandaa kwa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kila jambo jema ambalo kwamba binadamu anatarajia ni lazima akuwe na maandalizi, na hata yule ambaye kwamba ni mkulima ili apate mavuno ambayo kwamba ni mazuri, ni lazima akuwe ni mwenye kutayarisha shamba lake vizuri, ili mvua ikianza shamba lake liko sawa, mbegu ziko sawa, ili mavuno aweze kupata mazuri. Ndugu zangu Waislamu, hali kadhalika tunapokaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi na wewe ni lazima tukae chini na tujiandae kuukaribisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi wametayarisha vyakula, wengi wametayarisha suhuri yao, iftari yao vizuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kwanza ambalo kwamba wewe Muislamu yafaa ujiandae nalo ni sulhu baina yetu sisi wanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba Yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waumini, ikiwa kwamba mnataka kufaulu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo la suluhu baina yetu sisi wanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala ni la maana kabla hatujaingia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, ni lazima tuwe tumefanya suluhu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi ni udhaifu, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala mchana na usiku. Katika hadithi ya Abi Dharri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyepokea haya maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla qala ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kutunadi, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnamkosea usiku na mchana, hakika sisi tunatenda madhambi ama maovu mchana na usiku. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, niombeni msamaha, kwa hakika mimi ndio mwenye kupatiana msamaha kwa wanadamu. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, ni kwa nini jambo la kwanza kuwa ni mwenye kuleta tauba? Ni kwa sababu ndugu zangu Waislamu, maasi ndiyo inatufanya sisi tunakuwa mbali na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa sababu maasi ndiyo inafanya sisi tunapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona kutekeleza swala ni jambo gumu. Ndugu zangu Waislamu, tunapoona kwamba tuko katika mwezi wa Ramadhani, tunaona wengi wakisema kwamba inapoingia katika kumi la mwisho kusimama ule usiku, kiamu cha usiku, kiamu leili, wanasema ni shortcut ya kuingia katika janna. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shortcut kuingia katika janna ikiwa kwamba wewe utaamka salatul kiamu leili na huko salatul fajr imekushinda kuamka. Ndugu zangu Waislamu, tunaongelea tauba kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ndiyo inafanya binadamu wengine unapoingia katika mwezi wa Ramadhani wanaanza kusema na vijisababu, mimi ni mgonjwa, mimi siwezi kufunga. Ni kwa sababu tuko na maasi, na kwa sababu tuko na maasi hatuna ile wakati wa kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, suluhu baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la maana kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi kuturejesha katika twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya kuwa tumemwasi. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwamba wanatamani, wanataka kufuata matamanio ya shahawa zake, an tamilu mailan adhima, hakika watakuwa mwenye kupata madhara ambayo kwamba ni makubwa. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah subhanahu wa ta'ala anataka atutufifishie maovu yetu, atuondolee maovu yetu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na hakika mwanadamu ameumbwa kuwa ni dhaifu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tauba ni jambo la maana kwetu sisi kabla ya kuingia katika Ramadhani. Tukifanya tauba ndiyo itakuwa Ramadhani ikiingia uko na joto ya kufanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uko na joto ya kuamka usiku kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, uko na joto ya kusaidia wale ambao kwamba hawajiwezi katika iftari na mambo mengine katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, Tauba gani hayo ambayo kwamba ni ya kweli, ndugu zangu Waislamu? Ni ambapo kwamba maulama wametuelezea ili tauba yako ikuwe ni yenye kukubalika, ni lazima ikuwe ni yenye kubeba masharti manne, ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza, maulama wanasema ni lazima uwe ni mwenye kujutia katika yale maovu ambayo kwamba umekuwa ukifanya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi moja, annadamu tauba, kujuta ni toba, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwa ni mwenye kujutia katika yale maovu ambayo kwamba umekuwa ni mwenye kuyafanya, ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili ni kujivua katika hayo maovu, kutorudia hayo maovu. Jambo la tatu ni kutorudia yale maovu, ndugu zangu Waislamu. Na sharti la nne, ndugu zangu Waislamu, maulama wanatuambia ikiwa kwamba tumekuwa ni wenye kudhulumiana baina yetu sisi, umemkosea ndugu yako, ni lazima uende kumwombe msamaha. Ikiwa kwamba umemdhulumu kwa kumnyang'anya kitu, ni lazima uweze kumrudishia kile kitu, ndio toba yako iweze kukubalika, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ili kuwa ni mwenye kupata hiyo taubatan nasuha, anasema asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwaghfiria maovu yenu, wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kisha atakuwa ni mwenye kuwaingiza katika jana yake ambayo kwamba ndani yake kuna mito za chemichemi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, baada ya Qur'ani kututhibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kughufiriliwa maovu yake yote, yale ambayo kwamba aliyotanguliza na yale ambayo kwamba hajafanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmi akthara min 70 marra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi, anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inni la astaghfirullah, hakika yangu mimi naomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa atubu ilayhi, na natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi yaumi akthara min 70 marra, kwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kuomba msamaha na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70. Ndugu zangu Waislamu, vipi sisi wetu ambao kwamba ni binadamu dhaifu tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala mchana na usiku? Ndugu zangu Waislamu, yafaa tukithirishe sana, tuzidishe hata kuliko mara 70 ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekujiwa na mtu mmoja anamnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi yangu nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hakika nimefanya maovu ambayo kwamba ni makubwa, ambayo kwamba hata mimi mwenyewe naona aibu kukutajia, na naona yale maovu ambayo kwamba nimeyatanguliza tena siwezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu binadamu, huyu jamaa hajatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril anateremsha aya, aya inashuka katika Quran, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kabla huyu mtu kwenda ama kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya ikawa ni sababu ya kushuka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, ambia hao waja wangu wale ambao kwamba wamejidhulumu nafsi zao kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, inna Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, usione umetenda madhambi kiasi gani ukawa ni mwenye kukata tamaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba maovu yako hayasamehewa. Hii ni sababu ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuteremka kwa mtu mmoja ambaye kwamba alikuwa ashakata tamaa na kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu katika Qur'ani, wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Amejisifu Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa inni la ghaffarun, hakika mimi yangu ni mwenye kusamehe, liman taba, kwa yule mwenye kutubia, wa amana, kisha akawa na iman, wa amila saliha, kisha akawa mwenye kutenda mema, thumma ihtada, kisha akawa mwenye kuongoka. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba utakuwa mwenye kutubia ukawa mwenye kufuatia na matendo ambayo kwamba ni yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika utakuwa mwenye kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi nyingine, hadithul Qudusi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadithi imepokelewa na Anas bin Malik, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibn Adama innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana fika wala ubali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea, enyi waja wangu, hakika yenu mimi, innaka ma da'awtani, hakika yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuniomba, warajautani, na kawa na juhudi kwamba mimi nitakuwa ni mwenye kumsamehe maovu yake, ghafartu laka, nitakuwa ni mwenye kumghufiria maovu yake, ma kana fika wala ubali, na wala sitojali kwamba alikuwa ni mwenye kuniasi. Ya ibn Adama, ewe binadamu, enyi binadamu, lau bala'tu dhunubaka anana samai thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau mngekuwa ni mwenye kufanya maovu kiasi ya kufikia mbingu ya ardhi, kiasi ya kufikia samaa, na mkawa ni mwenye kuniomba mimi msamaha, hakika nitakuwa ni mwenye kuwasamehe maovu yenu. Ya ibn Adama, enyi waja wangu, innaka lau ataitani biqurabil ardi khataya, hakika nyinyi mngenikujia na maovu kiasi ya ardhi, thumma lakaitani, kisha mkanipatia, la ushriku bihi shay'a, lakini katika hayo maovu hamjanishirikisha mimi na chochote, lataituka biqurabiha maghfira, basi nitakuwa mwenye kuwapatia maghfira, nitakuwa mwenye kuwapatia msamaha mfano wa hayo maovu ambayo kwamba mmekuja nayo, ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani, ili tufanye ibada zetu, ili tuchume sana katika huu mwezi wa Ramadhani, ili tuvune sana, kwa sababu tunajua mwezi wa Ramadhani mwezi wa kuvuna. Ni lazima tulete tauba leo hii, ni lazima tulete tauba kabla ya Ramadhani, ili Ramadhani ikiingia na kuondoka tuwe tumechuma na tumevuna yale ambayo kwamba yanapatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lahu al-fudul al-khabar wa intahu wa manakahu anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allah bada'a bi nafsi wa thanna bi malaikati musabbiha bi qudusi wa thanna bikum ya ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda allahumma sahaba kamil sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء